Saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, karibu katika Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Martha Saranga katika Amka na BBC asubuhi hii.
I didn't call, they called. They want to make a deal. And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons.
Baada ya awali kutishia kushambulia miundombinu ya nishati ya Iran, rais wa Marekani asema kuna hatua kubwa za mazungumzo zilizofikiwa kati ya nchi hizo mbili, taarifa inayokanushwa na Iran. Mamlaka nchini Colombia zasema wanajeshi 34 wamefariki dunia baada ya ndege ya kijeshi kuanguka jirani na mpaka wa Peru. Na katika gumzo tunaangazia, je, mvurugiko katika lango la bahari Hormuz umeifanya bandari ya Lamu kuwa kimbilio jipya la meli Afrika Mashariki?
Bandari ya Lamu ina gati tatu tu, lakini wana lengo la kupanua bandari ifike na gati 32, ambayo ndio itakuwa bandari moja, bandari kubwa zaidi ya Afrika kwa miaka kadhaa inayokuja.
Kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Victor Kenani akiwa Nairobi.
Shukran Martha. Spika wa bunge la Iran amesema hakuna mazungumzo yote yaliyofanyika na Marekani, akipingana na tangazo la Rais Donald Trump kwamba mazungumzo yanaendelea. Zaidi naye Florian Kaijage.
Spika huyo Mohamed Bagher Ghalibaf amesema habari za uongo zinatumika kudhibiti masoko ya fedha na mafuta na kujaribu kujinasua na mkwamo ambao Marekani na Israel zimekwama ndani yake. Kwa mujibu wa Trump, kipindi cha siku 5 cha mazungumzo kinaendelea kwa sasa, ambacho alidai kinaweza kumaliza mgogoro huo. Pia ameondoa vitisho vyake vya awali vya mashambulizi ya Marekani dhidi ya miundombinu ya nishati ya Iran. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, alikiri kwamba ujumbe umepokewa kutoka baadhi ya nchi rafiki unaoashiria ombi la Marekani la kufanya mazungumzo.
Israeli imeushambulia mji wa Lebanon Beirut kwa mfululizo mpya wa mashambulizi ya anga. Vyombo vya habari vya serikali nchini Lebanon vimesema vitongoji vya kusini vilishambuliwa kwa mara ya kwanza ndani ya siku 3, saa chache baada ya Israel kuwaonya wakazi waondoke. Eneo hilo ni ngome ya Hezbollah na jeshi la Israel limesema limekuwa likiyalenga maeneo ya kundi hilo linaloungwa mkono na Iran. Pia limesema limewakamata wanachama wawili wa Hezbollah kusini mwa Lebanon ambako kundi hilo linaendesha operesheni za kijeshi ya ardhini. Israel imeendelea kuyashambulia madaraja juu ya mto Litani kusini, jambo ambalo serikali ya Lebanon imelipinga ikisema linaathiri operesheni za misaada ya kibinadamu kwa watu walioyakimbia makazi yao. Mamlaka nchini Colombia zinasema wanajeshi 34 wamefariki dunia wakati ndege ya kijeshi aina ya C-130 Hercules ilipoanguka jirani na mpaka wa Peru. Takriban watu 80 walitolewa wakiwa hai kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo. Baadhi yao wanaripotiwa kuwa na majeraha mabaya. Ndege hiyo ilianguka muda mfupi baada ya kuruka kutoka kambi ya kijeshi katika eneo la kusini la Amazon. Rais wa Colombia Gustavo Petro amesema ajali hiyo haikupaswa kutokea na alikosoa ucheleweshwaji wa kiurasmi katika kuboresha vifaa vya jeshi. Na jopo la kiraia huko California, Marekani limeamua kwamba mwigizaji wa zamani wa Marekani Bill Cosby alimpa dawa na kumshambulia mhudumu wa mgahawa baada ya kumsindikiza kwenye moja ya maonyesho yake ya vichekesho mwaka 1972. Jopo hilo limempa Donna Motsinger zaidi ya dola milioni 19 kama fidia ya madhara. Cosby ambaye ni mmoja wa waigizaji weusi maarufu wa Marekani aliachiwa kutoka gerezani mwaka 2021 baada ya kutumikia miaka 3 ya kifungo cha miaka 10 kwa kosa la unyanyasaji wa kingono baada ya hukumu yake kufutwa kwa sababu za kiutaratibu. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Victor Kenani. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Bomba FM na Radio Free Africa Tanzania, Pamoja FM nchini Kenya, Voice of Muhabura nchini Uganda na Radio Muungano Beni huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuna hatua kubwa ya mazungumzo zilizofikiwa kati ya nchi yake na Iran baada ya awali kutishia kushambulia miundombinu ya nishati ya Iran.
Viongozi wa Iran wanakanusha kufikiwa makubaliano yoyote na Marekani. Rais Trump amesema ameagiza jeshi la Marekani kuahirisha mashambulizi dhidi ya mitambo ya nishati ya Iran na miundombinu ya nishati kwa muda wa siku 5.
I think Israel will be very happy with I talked to Israel a while ago.
Nadhani Israel itafurahishwa sana na tuliyoyashuhudia. Nimezungumza na Israel muda mfupi uliopita, nadhani watafurahi sana.
I think they'll be very happy. This will be peace for Israel, long-term peace, guaranteed peace.
Kutakuwa na amani Israel kwa muda mrefu, amani ya kudumu.
If this happens, I can't guarantee it, but I think it's going to.
Maisha yangu ni mikataba, kwa sababu ninachofanya ni mikataba.
My life is a deal.
Nadhani hili ni jambo litakalotokea, na kwa nini lisitokee?
That's all I do is deals my whole life.
Kwa kuwa ilikuwa kwamba kesho asubuhi, wakati majira ya kwao, tulitarajiwa kulipua mitambo yao mikubwa zaidi ya kuzalisha umeme ambayo iligharimu zaidi ya dola bilioni 10 kujenga kwa shambulizi moja.
I think this is something that's going to happen. And why wouldn't it happen? So tomorrow morning, sometime, their time, we were expected to blow up their largest electric generating plant that cost over $10 billion to build.
Kwa nini watake hivyo? Kwa hiyo walipiga simu, sikuwapigia. Wanataka kufanya makubaliano na tuko tayari sana kufanya makubaliano.
Very good one. It was no dearth of money.
Itakuwa mpango mzuri na itakuwa hakuna vita tena, hakuna silaha za nyuklia, hawatakuwa na silaha za nyuklia tena.
And one shot gone. It collapsed. Why would they want that?
Walikubaliana na hilo. Iwapo watakuwa na hayo, hakuna mkataba.
So they called. They're not going to have nuclear weapons anymore. They're agreeing to that. Any of that stuff, there's no deal.
Hata hivyo, Iran imekanusha kuwa hakuna mazungumzo yoyote iliyoyafanya na Marekani na kumshutumu Rais Trump kwa kujaribu kupunguza bei ya nishati ili kupata muda wa mipango yake ya kijeshi. Baada ya chapisho lake la awali kwenye mitandao ya kijamii, Trump anasema Iran ina nafasi moja zaidi ya kupatikana kwa amani. Kwa upande wake, Israel imeapa kuendelea na mashambulizi dhidi ya Iran na washirika wake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israel itafanya lolote ili kujilinda.
אנחנו כותשים את תוכנית הטילים ותוכנית הגרעין עד דק.
Tunaangamiza kabisa mpango wa makombora na mpango wa nyuklia na tunaendelea kuisababishia Hezbollah uharibifu mkubwa. Siku chache zilizopita tuliwaondoa wanasayansi wawili zaidi wa nyuklia wa Iran, na huu si mwisho. Tutalinda maslahi yetu muhimu katika hali yoyote ile.
Netanyahu ameongezea kuwa rais wa Marekani anaamini kuna fursa ya kutumia mafanikio makubwa sana ya operesheni ya pamoja ya Marekani na Israel ili kufanikisha malengo ya vita kwa kufanya makubaliano na Iran. Mamlaka nchini Colombia zinasema wanajeshi 34 wamefariki wakati ndege ya kijeshi ya usafirishaji aina ya C-130 ilipoanguka karibu na mpaka wa Peru. Takriban watu 80 walitolewa wakiwa hai kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo. Baadhi yao wanaripotiwa kuwa na majeraha makubwa zaidi. Na Esther Lwambano.
Kamanda wa jeshi la anga Carlos Fernando Silva Rueda amesema wanajeshi 114 walikuwa ndani ya ndege hiyo pamoja na wahudumu 11. Amesema watu 48 walitolewa kwenye mabaki ya ndege wakiwa na majeraha na wamepelekwa hospitalini. Baadaye gavana wa eneo hilo John Gabriel Molina amesema watu 8 wamethibitishwa kufariki dunia na zaidi ya 80 kujeruhiwa katika tukio la Jumatatu. Ndege hiyo aina ya C-130 Hercules iliyotengenezwa Marekani na hutumika kusafirisha wanajeshi ilianguka karibu na mji wa Puerto Leguizamo katika jimbo la Putumayo. Wahudumu wa dharura waliotumwa eneo hilo walionekana wakitafuta manusura kwenye mabaki ya ndege. Chanzo cha ajali hiyo kinaendelea kuchunguzwa. Waziri wa ulinzi wa Colombia Pedro Sanchez amesema ndege hiyo ilipata ajali mbaya wakati ilipokuwa ikipaa kutoka Puerto Leguizamo ikiwasafirisha wanajeshi wa vikosi vyetu vya usalama. Alielezea tukio hilo lililotokea karibu na mpaka wa Peru kama la kusikitisha sana kwa nchi. Picha zilizosambazwa na vyombo vya habari vya eneo hilo zinaonyesha moshi ukifuka kutoka eneo la tukio na malori yaliyobeba wanajeshi yakielekea huko. Pia video kwenye tovuti za habari za ndani zinawaonyesha wakazi wakisafirisha wanajeshi waliojeruhiwa kutoka eneo la ajali hadi hospitalini kwa kutumia pikipiki. Rais Gustavo Petro aliandika kwenye mtandao wa X kwamba ajali hii ya kutisha haikupaswa kutokea. Katika ujumbe huo mrefu pia alilaumu matatizo ya kiurasimu kwa kuchelewesha mipango yake ya kuboresha vifaa vya ndege za jeshi. Sitakubali ucheleweshaji zaidi, maisha ya vijana wetu yako hatarini, aliandika bila kufafanua kilichosababisha ajali hiyo. Mwezi uliopita, ndege nyingine ya aina ya C-130 Hercules ya jeshi la anga la Bolivia iliyokuwa ikisafirisha noti za fedha ilianguka magharibi mwa nchi hiyo na kuwaua watu wasiopungua 20.
Ni